Fadlu Davids naye atahitaji ajilinde zaidi na ashambulie kwa kushtukiza. At least apate goli na asiruhusu goli. Kama ataruhusu goli lakini isiwe ni idadi kubwa ya magoli. Kwa kesho sio mechi ya kwenda kupishana, ni mechi ya kwenda kuheshimiana. Nafikiri kuna msimu Simba alikuwa na kikosi bora sana tofauti na kikosi hiki cha sasa. Lakini kikosi kile kwa nini hakufanikiwa? Kwa sababu hatukuwa na mwalimu wa mbinu. Mechi dhidi ya Kaizer Chiefs South Africa pale, una mwalimu wa mbinu pale, mechi unapigwa 2-1 2-0 pale. Kitu ambacho mimi naamini kesho kinakwenda kuamua ile mechi ndani ya pichi, sio nje ya pichi. Yaani mbinu za mwalimu wao ndio kitu ambacho kitakachoamua ile mechi ya kesho, lakini sio mambo ya nje ya uwanja. Kwamba kuna watu wanajaribu kupambana kwamba hii mechi itolewe hapa ipelekwe Zanzibar. Mtu wa kwanza ni RS Berkane mwenyewe ambaye ndo mpinzani wetu. Kwa sababu hata kuposti ndo aliposti. Bwana game ni Zanzibar, lakini anafikiri ashafuta mpaka saa hizi. Sasa kwa hiyo wanajaribu kupambana kwamba wanajua Benjamin Mkapa ni machinjio hapo. Ukishakomaa kwenye hizo engo hizo, kwa sababu hata CAF pia wanajua kuna sehemu ukishafika wewe kwamba mtu lazima akunyonge achukue taji mtu mwingine.
Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa Mujarab, Ijumaa Makbur, tunaweza kusema hivyo. Mbele yangu hapa nipo na Shabani, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo, hususan kuelekea katika mchezo wao wa kesho, fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane. Dua zimekuwa ni nyingi, maombi yamekuwa ni mengi kwa wanasimba, hususan kuelekea katika mechi yao ya fainali. Shabani, mzima?
Mimi sija mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Uko poa wewe?
Niko vizuri, naona neema ya mvua inaendelea.
Ni dua zetu hizo na sala zetu kuelekea kesho.
Ndio. Kesho mchezo wa fainali, Simba anakuwa ugenini dhidi ya RS Berkane. Wababe hawa kombe la shirikisho. Fainali 5 amechukua mara 3. Mnyama fainali yake ya pili baada ya ile ya mwaka 93 2025 anaenda kulipambania kombe. Unaenda kuwa mchezo aina gani?
Ni mchezo mgumu ambao nafikiri uzoefu utahusika, lakini mbali pia na uzoefu utakuwa ni mchezo mgumu sana kwetu sisi na kwa wao pia, kwa sababu wana timu nzuri na sisi tuna timu nzuri pia. Kwa dakika 90 zinakwenda kuamua kwamba nani sasa mwamba ambaye anatanguliza mguu mmoja mbele kwenda kutoa taji. Wao ni wazoefu na sisi pia ni wazoefu kwenye mashindano. Tofauti ya Simba na RS Berkane kwamba yeye ashatoa taji, Simba hakutoa. Lakini kuhusu labda vizingiti hivi, Simba ashavuka vizingiti vingi na vigumu vingi sana. Tushampiga National Ahly tukamuongoza kwenye kundi kipindi ambacho yeye ni mtawala wa soka la Afrika. Sasa RS Berkane yeye ni nani mbele ya mnyama Simba Sports Club? Hakuna kitu cha ziada ambacho labda tunasema labda pengine ametuzidi zaidi ya mataji ambayo ameshatoa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi ambayo kwanza itakuwa ni mechi ya mbinu kwa walimu. Mwalimu wa RS Berkane atahitaji yeye ashambulie zaidi, apate magoli zaidi, amalize game nyumbani kwake pale. Fadlu Davids naye atahitaji ajilinde zaidi na ashambulie kwa kushtukiza. At least apate goli na asiruhusu goli. Kama ataruhusu goli lakini isiwe ni idadi kubwa ya magoli. Nafikiri ndo mbinu pekee ambazo watu wataingia nazo kesho.
Ndio.
Lakini kuhusu ubora
Unamwona mwalimu Fadlu Davids akienda kubishana na Berkane nyumbani kwao?
simuoni hata kidogo, kwa sababu ni moja kati ya walimu ambao wana nidhamu ya hali ya juu sana ya mchezo, na ni moja kati ya walimu ambao kwanza kabla hajaingia kwenye mechi lazima atafakari nini anahitaji kwenye huo mchezo. Sasa ukapishana na RS Berkane kesho, unahitaji kitu gani mbele ya RS Berkane? Kwa kesho sio mechi ya kwenda kupishana, ni mechi ya kwenda kuheshimiana. Mwalimu Fadlu atamheshimu mpinzani kwa lengo moja tu, kwamba mpinzani aone kama anamudu Simba. Akishaona anamudu Simba nafikiri atatembea. Akishakubali kutembea sasa tutamwadhibu hapo hapo.
Wanasema njia mojawapo ya kujilinda ni kumiliki mpira.
Oh, of course, lakini inategemea unacheza dhidi ya nani na uko kwenye bara gani. Bara la Afrika timu ikishakuwa nyumbani, yani ile home advantage inakuwa na power sana, tofauti na mabara mengine huko. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye ardhi ya nyumbani kwao, lazima kwanza ile home advantage umwachie yeye, acheze yeye boli, halafu yeye cheza mpira wa mipango sasa. Na kingine mwanasharikani, ukiangalia Simba season hii na Simba labda pengine 2018 mpaka na 21 22, Ukija Benjamin Mkapa 2-3 bila, unasonga mbele. Ambacho mwalimu Fadlu anacho kwanza ni kuangalia kacha ya soka la Afrika. Sawa. Halafu ni kuangalia pia tabia ya vilabu vya Afrika. Je, wanakuwa na tabia ya aina gani? Vilabu vya Afrika ama wachezaji wa Kiafrika wengi kwenye ligi yetu ya Afrika, wakisha kwenye ardhi ya kwao, wakiona yale makelaba ya mashabiki wao juu, wanakuwa na pawa ziada. Tofauti bana na mabara mengine. Kwa hata RS Berkane kesho wakiona zile ngoma jukwani, mavuvuzela yale, ile moshi inavyowashwa, wanakuwa na pawa ziada. Maana yake unapokuwa unasema unapishana nao, wao tayari wana kitu cha ziada ambacho kinakuwa kinawakumbusha. Mchezaji akiwa na mpira anajua kwa bwana hapa mashabiki wanahitaji kitu gani, kwa sababu ndio anakuwa anakumbushwa kitu. Kwa hiyo unavyoenda kucheza dhidi ya RS Berkane kesho, kwanza lazima mheshimu. Japo matarajio yetu si wana Simba kwamba tutacheza mpira mzuri na hatotoka labda na matokeo ambayo yatatuvunja sisi moyo. Target ya kwanza ni kuzuia. Yaani ndio lengo mama kesho. Na Simba kacheo tunayo kwa sababu tunacheza kimbinu. Mechi dhidi ya Al Masry unapata goli 2 first half, unakuja second half unazuia. Utembei, unacheza kwa nidhamu. Mechi dhidi ya Stellenbosch una goli 1 nyumbani, unakwenda ugenini, unacheza mchezo wa nidhamu hali ya juu. Kwa kuhusu swala la mbinu kesho, mimi sina shaka na mwalimu. Yaani mchezo wote ambao watakaocheza wao, mwalimu mimi namwamini.
Ndio. Ila Waarabu wakiwa nyumbani kwao wanakuwa watukutu sana.
Sasa Simba pia akiwa ugenini anakuwa ni mvumilivu sana dhidi ya vituko vya Waarabu. Wana vituko lakini Simba pia ni mvumilivu. Kwa hiyo sidhani kama labda kuna kitu ambacho watafanya wao Waarabu kimtoe Simba mchezoni. Simba kacheza dhidi ya Berkane pale pale Morocco pale. Kacheza dhidi ya Wydad pale pale Morocco, kacheza dhidi ya Raja pale pale Morocco pale. Kacheza dhidi ya Sfaxien Tunisia, Al Ittihad Libya, Constantine nani Algeria, Cairo hapa mara kibao tumecheza hapa. Sasa ni kitu gani ambacho labda Simba kinamtoa mchezoni dhidi ya Mwarabu? Yaani kitu ambacho mimi naamini kesho kinakwenda kuamua ile mechi ndani ya pichi, sio nje ya pichi. Yaani mbinu za mwalimu wao ndio kitu ambacho kitakachoamua ile mechi ya kesho, lakini sio mambo ya nje ya uwanja. Simba tushavuka huko mama.
Siku mbili kabla ya mchezo, taarifa za kuhamisha kwa fainali ya pili kutoka Benjamin Mkapa mpaka New Amaan Complex visiwani Zanzibar zinaonekana zimewavuruga hapa katikati baadhi ya mashabiki wengi wa Simba.
Of course sababu tushanunua tiketi.
Unahisi ni mind game?
Sio mind game ila ni tuseme ni mpango ambao unatengenezwa kwamba kuna watu wanajaribu kupambana kwamba hii mechi itolewe hapa ipelekwe Zanzibar. Mtu wa kwanza ni RS Berkane mwenyewe ambaye ndo mpinzani wetu. Kwa sababu hata kuposti ndo aliposti. Bwana game ni Zanzibar, lakini anafikiri ashafuta mpaka saa hizi. Sasa kwa hiyo wanajaribu kupambana kwamba wanajua Benjamin Mkapa ni machinjio hapo. Lakini hakuna namna kukwepa kwa Mkapa hapo. Mechi lazima ipigwe Benjamin Mkapa. Zanzibar na Mkapa ni vitu hivi tofauti. Zanzibar mashabiki ni wachache, lakini pia ni uwanja ambao Simba hatujazoea Benjamin New Amaan Complex Zanzibar. Utawaruhusu ni Benjamin Mkapa hapo. Kwa hiyo nafikiri kila njia itafanyika. Game itapigwa hapo. Taarifa si Jumamosi nani Jumapili alfajiri inatolewa. Kwa hiyo nafikiri mpaka Jumapili Kafu akitoa taarifa ya mchezo itakuwa ni Benjamin Mkapa. Berkane anajua mara ya mwisho anakuja Tanzania anataka kutoa timu uwanjani. Yaani mara ya mwisho anaingia hapa Benjamin Mkapa anataka kutoa timu uwanjani. Anakufa golini mmoja na mpira mwingi. Waarabu walilia uwanjani. Wanasusia mechi Waarabu Benjamin Mkapa. Kwa wanajua shughuli ya Benjamin Mkapa. Kuhusu mind game mwana Sharkan, yani narudia tena kwamba hakuna mind game itakayochezwa kipindi hichi imtoe Simba mchezoni. Yani hiyo haipo. Kwa sababu kama unafika finali maana yake ushajipanga tayari. Simba kwenye group dhidi ya Sfaxien Tunisia, Constantine Algeria na Bravos Angola. Sawa. Katika hao watu wanne kuna Waarabu wawili. Watu waliamini kwamba katika hapa watenda Waarabu hao wawili. Kwa Simba anavuka pale. Anaingia kwa final Simba anacheza dhidi ya nani? Al Masry. Watu wakajua basi Simba anaishia hapa. Simba anatoboa hapa anaingia semi final. Semi final anadondokea pale, Stellenbosch anadondoka hapa. Watu wakaanza kupiga hesabu. Bwana Stellenbosch unajua ana sijui bilioni 36, Simba ana bilioni 6 sijui vipi. Lakini matokeo yake tumetoka hapa tukacheza kikubwa. Timu inaondoka hapa, mdhamini wa jezi wa Simba Jeruti anamaliza games nani South Africa pale. Tumeingia sote kama tupo nyumbani pale. Kwa ni moja ya mbinu ambazo kwanza kwenye mashindano ya Afrika lazima ujue 90% ya mpira wa Afrika Ni ndani na nje ya uwanja. Yaani lazima uhame kwenye hizo pande. Ucheze ndani, ucheze na nje. Sawa. Ukishakomaa kwenye hizo engo hizo, kwa sababu hata CAF pia wanajua kuna sehemu ukishafika wewe kwamba mtu lazima akunyonge achukue taji mtu mwingine. Kwa mfano Yanga dhidi ya Mamelodi, watu walimnyonga pale Yanga kwa sababu ile power ya nje hakuwa nayo.
Ndio.
Simba dhidi ya Stellenbosch pale South Africa, watu mambo yalifanyika mengi pale.
Ndio.
Baadaye mnyama anaingia tu finali. Sasa ushafika finali, je, Simba na uzoefu wako unachezaje finali? Yaani ushaingia finali afu kwamba leo labda watu wa Yanga kutoa mchezoni.
Haiwezekani.
Ushaingia finali, waandishi wa habari wa Tanzania wa kutoa mchezoni. Maana labda kama uko tayari sasa. Kwa tuko finali, sio kwa bahati mbaya, kwanza lazima tukiri hilo.
Ndio.
Tupo kwa sababu ya mipango ambayo tuliipanga mwanzo wa msimu.
Ndio. Tunaona viongozi wa Simba wanapambana kweli kweli kuhakikisha fainali hii inarudi katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaona juhudi zao zikifanikiwa ama zikizaa matunda, wakati mashabiki wengi tayari wameshakata tiketi na CAF wametangaza kwamba mechi ni Zanzibar.
Kwanza binafsi nikiri kwamba CAF bado hajatangaza. CAF hakutangaza kama mechi ni Zanzibar, ila mkaguzi nafikiri wa uwanja kuja kukagua uwanja, taarifa zake ndo zimevuja kwamba yeye alichokiona pengine labda game itapigwa Zanzibar. Hata ukiingia kwenye CAF online kwenye page ya ukiingia Google pale mechi ya Marudiano imeandikwa ni Benjamin Mkapa. Watu kina Miki, kina Berkane, kina Shaffih Dauda ndio watu ambao walipost.
Ndio.
Viongozi wa Simba hawapambani tu mechi chezo Zanzibar. Wanapambana mechi timu nani ichukue kombe. Mbinu wa kwanza tucheze game Benjamin Mkapa, lakini lengo kubwa tutoe taji la Shirikisho Afrika na tuende tukae timu ya kwanza kutoka Tanzania kutoa kombe la CAF kwa mara ya kwanza Tanzania, ndo mnyama Simba Sports Club.
Unaliona hilo likienda kutokea?
Of course naliona kwa sababu tuna kikosi kizuri. Jean Charles Ahoua, una pressure gani? Playmaker Jean Charles, magoli kibao, assist kibao. Wings Kibu Denis, Elie Mpanzu. Wanakofa kila kitu ambacho winga inabidi akuofi. Lakini Mido na Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma. Tupo kamili mwanasharikani. Tupo kamili. Lakini kwa kipindi hichi pia labda niseme kwamba kwa wana Simba kuna mambo mengi ambayo labda pengine yanatokea, lakini kimpira nafikiri Simba ni wakati wetu. Kwa hiyo kelele labda za mashabiki wa Yanga, waandishi wa Tanzania, ni kipindi ambacho pia lazima tuzizoee. Kwa sababu ukimzungumzia Yanga ni moja kati ya timu ambayo ina mambo ya ovyo. Juzi nimeshangaa kitu Tanzania, Yanga anapigwa na JKT, Yanga Princess hapo. Wanapigwa afu wanashangilia. Asa mpira uliona wapi? Yaani Yanga wanafungwa, Yanga Princess wanapigwa na JKT, wanashangilia wao Yanga.
Na wanasema watani muongeze dua.
Za nini?
Fungwe. JKT anaukimbiza wewe.
Yaani tuongeze ndio wakati wao wanashangilia kufungwa. Sasa wao wanasindikiza watu kwenye ligi? Wasindikize, lakini ule ni ushamba unajua.